Na mtazamaji, siku moja tu baada ya kuadhimisha siku ya uhuru wa wanahabari, mashirika ya vyombo vya habari humo nchini yamehimizwa kufanya kazi bila uoga katika kufahamisha umma.
Akizungumza wakati wa hafla ya mwaka huu ya utoaji tuzo za umahiri wa uandishi wa habari jijini Nairobi, mwanasheria mkuu Justin Muturi aliyapongeza mashirika ya vyombo vya habari na kwa kutoa habari za ukweli katika ulimwengu uliojaa habari potofu.
Akizungumza wakati wa hafla ya mwaka huu na utoaji tuzo za umahiri wa uandishi wa habari ulioandaliwa na Baraza la Vyombo vya Habari humu nchini jijini Nairobi, mwanasheria mkuu Justin Muturi aliwahimiza waandishi wa habari kuchukua tahadhari wanapoangazia masuala muhimu, hususan swala la mafuriko linaloendelea kuathiri baadhi ya sehemu humu nchini.
In a world full of misinformation and sensationalism, the importance of upholding the highest standards of journalistic ethics cannot be overstated. Journalists are guardians of truth, and their credibility depends on their adherence to ethical standards.
Aidha, alitoa wito kwa baraza hilo kukabiliana na kile alichokitaja kuwa kuzuka upya kwa habari feki humu nchini.
As guardians of democracy and purveyors of information, the media plays a critical role in shaping public opinion, that which you already know, influencing policy and holding those in power accountable.
Miongoni mwa walioteuliwa ni msomaji habari wa runinga ya KBC Serafina Robi na mtangazaji wa redio Dennis Chisaka.
From this, we've gotten to learn a lot, especially as upcoming journalists in this industry, that we should always strive to do our best, to give our best, and getting to see their words, getting to see the stories that have won. We've also learned a lot from the stories, and we've known now what to do so that we can do better.
Keep on trying every other time. You don't give up, because it doesn't happen all of a sudden. It takes time. You just need to grow and build up your career.
Mtangazaji wa KBC Radio Taifa Ali Salim Manga na aliyekuwa mtangazaji wa redio Elizabeth Obege walijinyakulia tuzo za ufanisi katika taaluma. Kiripotia Dira Magwiji, mie ni Alvin Kaunda.